Tunaanza press yetu muda si mrefu, na nimeongozana na mwenyekiti wa Simba Mzee Kaduguda, na yeye ndo atakayeanza. Lakini kabla ya hapo niwashukuru kwa mara nyingine kwa kuja kwenu katika press conference, na ningeomba wakati tunafanya press kuto harass press yetu, tuweke silence simu zetu na tuombe utulivu wakati tunapokuwa tunazungumza. Tunazungumza jambo la kitaifa, tunazungumza jambo lenye interest kwa nchi. Kwa hiyo nchi nzima sasa hivi ipo Serena ikitusikiliza. Kabla ya kuongea, kabla ya kumpa nafasi mwenyekiti aanze, na mimi baadaye nitamalizia, kuna jambo tu niliweke sawa. Simba sasa hivi ni kubwa sana, haiwezi kudeal na mambo ya kupashana pashana, habari za kupashana, mipasho, si tunaiga, si nini. Mimi nimeanza kufanya press kwenye ukumbi huu, kwenye hoteli hii mwaka 2016. Wakati wengine 2015, wakati wengine wanaendelea kufanya kwenye maeneo yao. Sisi ni corporate. Corporate, taasisi yoyote ile kubwa huwa inafanya mikutano yake sio katika makao makuu ya taasisi, inafanya kwenye hotels kubwa kama hizi 5 star hotel, NSSF, Bandari, Benki Kuu, taasisi zozote kubwa zile zikifanya press conference zinakuja kwenye 5 star hotels. Simba kama corporate nyingine tumefanya hivyo miaka yote. Mnakumbuka tulikuwa tunachekwa, mnaacha klabu yenu mnaenda kufanya hoteli mikutano ya waandishi wa habari. Sasa wanasema sisi tumewaiga, nani alomwiga mwenzie? Si hapa mpaka bili tunayo, tunalipa kila baada ya mwaka. Wao leo wamepata vidola 100, wamepiga hesabu hapa, wamekuja wamenani sema tufike. Yes. Kwa hiyo wakati wanapozungumza wawe na heshima. Hii ni club kubwa. Sisi tunafanya hapa press kila siku. Kwa hiyo nani kamwiga mwenzie? Mnafanya, mnaacha klabu yenu, mnafanya kazi kwenye nani press kwenye hoteli. Leo umekuja hapa hapa. Amshukuru Somali. Hivi hivyo ingekuwa anaendelea kufanya kule kule bondeni. Mwenyekiti, karibu sana mwenyekiti. Sasa bado?
Dakika 0 tuanze. Tayari, tulikuwa tunakusubiria mwanzo, tulikuwa tunaweka mambo sawa.
Ah, tayari. Nilikuwa naweka kidogo nani sawa au sio? Ukiwaacha bila kuwajibu wanaweza kusema mimi sina msalimu mtume na. Asalamu alaykum jamani, ni kwa mara nyingine niwakaribishe waandishi na asanteni kwa kutuvumilia. Leo tulikuwa na ugeni nao walikuja kufanyia hapa hapa. Kwa hiyo mtatuia radhi, sio kawaida yao, kwa hiyo wametuchelewesha, wametuvurugia ukumbi. Lakini na Serena nao sasa waangalie, maana sio kila mtu akufanyia press Serena tu. Ino tuache waendelee kufanyia huko huko. Hujazoea mambo ya ukumbi, umekuja si kitu gani tumeona ghasia humu na nini. Yaani waandishi imekuwa staarabu, mmetuvumilia. Karibuni sana, na kabla mimi sijaongea lazima nimpe nafasi mwenyekiti wa klabu yetu, mzee wetu, kiongozi wetu Mwina Mohamed Seif Simba Kaduguda wa Yuda. Karibu uongee na hadhara hii kupitia media ya Tanzania ambayo nao kwa niaba yao Azam TV wako mubashara na Watanzania hususan wana Simba wanakusubiri kukusikiliza, na baadaye tutaendelea na utaratibu ambao tumejipangia. Asanteni na karibuni.